TV. Sisi ni sisi.
Hapo siku hiyo atakuja kuonyesha matukio.
Yeah.
Naamini kuwa John yupo, Kina Pengo yupo pamoja na Malume na kadhalika pia. Lakini nina moja ya swali ambayo labda najiuliza mimi au watajiuliza watu. Sawa. Yagomen Bebero ni mmoja wa watu ambao ni tofauti sana. Wanaleta matukio tofauti tofauti. Kila mwaka anabadilika hivi, anakuwa kama vile kinyonga, akiwa kwenye rangi ya kijani atakuwa kwenye nyeusi, atakuwa kwenye yani njano pia. So ningetamani kujua kuna moja utofauti ambao umeuleta hapo au mabadiliko fulani kupitia tasnia ya muziki hapa kwetu.
Asante.
So tuzungumzie kuwa kwenye hiyo bango kuna watu wawili ambao tumewaona. Mmoja ulikuwa uko naye, lakini mwingine ni kama vile taarifa au tetesi zinatoka kwamba labda ameacha muziki, labda hayupo, lakini kuna activity zake binafsi anazifanya. Nikizungumzia Paka
Faza njoo, njoo.
alafu na nikizungumzia KD Mnyama.
Sogea.
Umekuja na mabadiliko makubwa, umesema kwamba lazima uwe na ndugu zako au ni blood yako ambao umetoka kipindi kile, nyimbo zenu zile za NO.
Maswali. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi tarehe 31 tunategemea kuwaona. Ilikuwaje na kwa nini ulifikiria kitu kama hicho? Au tetesi za watu kwa kuwa wenzako wako kimya sana kwenye mziki, wewe ndio uko juu, ndio maana ukataka waibue tena au vipi?
Hii jamani mwanzi.
Ndio swali yangu.
Mimi kwa kukujibu kwa haraka, sijawahi kuwa juu siku moja hata kumzidi Paka. Sijawahi kuwa juu kumzidi KD. Kwa sababu gani sijawahi kuwa juu? Mimi sura yangu ukiniona unamwona KD, unamwona Paka. Ukimwona KD unamwona Nyago, unamwona Paka. Ukimwona Paka unamwona Nyago, unamwona KD. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tumetoka mbali sana. Tumehangaika sana, sana tena sana. Naamini hata ukiona nimefanya kazi uta mawazo ya Paka yapo, mawazo ya KD yapo. Kikubwa unajua kwenye njia za utafutaji, mkiwa familia lazima kutakuja vitu vingi sana ambavyo vitawatenganisha. Kwa hiyo kipindi sisi tunatafuta, wengi walitupenda sana. Naamini kuna ngoma yangu ya Iba Sonu niliongea vingi sana mle ndani. Umaskini ukanifanya nikaingia kwenye muziki na nini. Kuna vitu vingi niliviongea nikawa na ndugu zangu nini. Umaarufu ukaja, sisi tulikuwa tuamini kama tunaweza kuwa maarufu. Wabembe wakatupenda sana. Naamini kundi la kwanza kupendwa na Wabembe hapa toka muziki uanze wa hapa ni sisi. Kwa hiyo tulikubaliwa na watu wengi, lakini kikubwa hawa ndugu zangu kwa kusema kwamba wapo kimya, wako nini, mimi sitakagi mtu aongee wapo kimya. Kwa sababu ukiniona mimi unawaona wao. Lakini kikubwa kwa nini nimewaweka kwenye bango? Unajua Paka ni mimi, KD ni mimi. Kwa kuchukua combination ya mimi, KD, Paka, ile Grand Music iwepo. Kuna ngoma mimi zitakiwa mimi niziperform pale. Siwezi nikaperform Paka hayupo pale. Siwezi nikaperform KD. Alafu hao watu wako hapo, kwa nini mimi nisiwachukue wawepo tena kwenye tukio letu? Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwa upande wangu. Sio kwa sababu wao wako kimya au kwa sababu hawafanyi, mimi ndo nafanya, ndio maana niwachukue, sasa ni wanua. Hao wanangu wapo tu kitambo, miaka mingi, miaka nenda wapo tu muda wote. Kikubwa tu tumeamua kuja kufanya kwamba kuonesha watu kwamba sisi ni watu, ni familia ya muda wote. Yaani familia ambayo ni ya muda. KD ni mdogo wangu mpaka ni kaka yangu, itabaki kuwa hivyo, itobadilika. Kwa tu niseme tu watu wajiandae wamuone Paka, watu wajiandae wamuone KD, watu wajiandae wasikie masuala ya mwana yale mavilombeo, wajiandae. Kikubwa tutaruka sana. Na wanatuamini, wanajua tutakachokifanya. Yeah.
Samani, labda mnasema kwamba mbona The King kuna maswali yake anataka kuyasema.
Auliza tu mzee wangu.
Wengine wako wapi?
Kwa huru.
So kweli umefanya kitu kikubwa na niwape tu pongezi. Ni kawaida yangu mimi kuongea kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nafikiria sauti.
Asante.
Why imekuwa hivi? Lakini kwa sababu kwa utafutaji na vijana wanapambana, kwa creativity imekuwa kitu.
Asante.
Sasa ningetaka kuuliza swali lingine la kizushi tu, lakini ni kupitia comments za watu.
Asante sana.
Ndio maana mimi nauliza. Okay, tutarajie siku hiyo Kirui is back au Kirui ipo lakini Grand Music is back. Siku hiyo kunakuwa performance ambazo za zamani tutazimisi, ambazo tulikuwa tumezimisi zitakuja kuzinduliwa tena kwa show hiyo. Lakini je, itakuwa ni mazumuni ya tarehe 31 au itakuwa endelevu mwaka 2025? Tunajua kwamba Kirui itaendelea kufanya kazi.
Kirui ipo.
Okay? Grand Music.
Grand Music tuseme. Grand Music, jina la Grand Music ndo alipo. Lakini wasanii wapo. Na maana siku hiyo tutafanya tu kuonesha watu, kuwakumbusha nini tulikuwa tunakifanya. Lakini kila mtu ana kazi zake ambazo ataendelea kuzifanya. Kwa hiyo kikubwa tuseme kwamba kwa endelevu ya Grand Music ndio kuanza tena upya haitowezekana, kwa sababu mimi sasa hivi na mikataba na watu kibao. Sasa sitovunja mikataba ya watu ili tena nirudie na ndugu zangu na nini a. Na maana sisi ni familia ambayo itabaki kuishi. Kwa sababu gani? Tunaamini muziki wa sasa hivi mtu mwenyewe ajipambanie ni kubwa kuliko tena kuanza kupambana vya familia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ndugu zangu tuendelee kufanya kazi. Kikubwa tu tunataka tuwaburudishe mashabiki zetu wa kipindi kile, wale ambao walikuwa wanakubali Yange waje, wale wanakubali KD waje wa enjoy.
Ndio vitu ambavyo sisi tunavitengeneza tu hapa. Yeah.
Sawa. Tarehe uliyoimention ni tarehe ambayo pia kuna mtu ameimention kwa sababu ya tukio lake.
Asante.
Unajiamini nini kufanya tukio lako na tarehe ambayo mtu ameshaiweka?
Mtaje blaza.
Dekirili ameandaa tukio lake tarehe 31.
Asante.
Wewe pia umeandaa tukio lako tarehe 31. Unadhani unawaaminishia vipi mashabiki ambao wanahitaji kuja kuona siku hiyo tukio lako kwamba tukio litakuwa kubwa na hakuna hali yoyote ambayo itakayotokea ya sintofahamu?
Diki ni blaza na mheshimu kwa nafasi yake, lakini kiongelea Diki kwa ubaya kwa uzuri sidhani. Yaani mimi katika engo zangu kuniwekea watu kama blaza Diki, yaani sidhani kama kuna kama mimi kikubwa, mimi kwa upande wangu sidhani kama Diki anaweza kunifanya mimi tukio langu livunjike, ila mimi naweza kuvunja la kwake. Kwa hiyo kikubwa ambaye anatakiwa kuniogopa sana ni yeye. Kwa hiyo swali mkamuulize yeye ndo atajua sasa yeye atafanyeje. Sasa mimi naamini hata mniweke bato pale kule kwao chini kule, Diki awe hapo, mimi ni wapi? Nitachukua mpaka mke wake atakuja pale kwangu. Muamini tu hilo. Lakini kikubwa tusije hapa kumponda blaza. Watu tu wakasikiliza EP yake, naamini kwenye EP na mimi nimo. Kikubwa tu watu waangalie watakapoenda. Unajua sisi tuna burudani ya show na ni vibe. Yeye ana burudani ya kufanya performance in live, vitu vingi anajua mwenyewe alivyoandaa. Lakini kikubwa ndugu zangu, mimi na vijana wengi wananikubali. Watakuja kuenjoy na Maseba.
Sawa, umeandaa tukio lako, lakini tunaona the way unavyopambana kwenye muziki linaenda mbali sana. Mimi kitu ambacho nataka nijue, nataka nikuulize, huoni kwamba Dekili kuweka tarehe moja na wewe ambao umeandaa tukio inakuwa sababu ya wasanii baadhi kutokutokea kwenye tukio lako kama hivi, wengine hawajatokea hapa kwenye utambulisho?
Asante. Amna wasanii wengi wapo kwa Diki hawapo, kwangu hawapo. Wasanii wengi wapo kwetu ni waoga. Nitaperform nini? Je, watu watakubali ngoma zangu? Unajua kuna zile ngoma kweli watu wamezikalili. Vile sasa utakavyokuwa na waimbisha ile ngoma yako ndio kitu ambacho kinaogopa wasanii wetu hapa. Kwa hiyo ni waoga waoga. Hata kwenye tunzo mzee wangu, tunzo zimeandaliwa hizi. Usiamini kwamba kila mtu pale kwenye tunzo atakuja. Wengi hatakuja. Hawaamini kwenye kushindwa, wao wanaamini tu kwenye kupata. Sasa sisi wakina Jagwa tuko hivyo blaza. Tunaamini pale kuna haja msanii mwingine akanipiga chini, mimi naamini hilo. Kwa hiyo sio kila siku mimi eti kwamba nijamii kwamba mimi nitakuwa Sasa wasanii wetu ni waoga. Sasa mimi saga. Kwa hiyo kubwa wasanii wetu hawako kwenye kwa Diki, hawako huko. Wao wameamua tu kuwa na uoga wao. Ndio hilo. Kwa sababu mimi nikiangalia mazingira yetu haya mzee wangu, mtu unawekeza alafu mtu anakuzingua, ina maana wewe mtu hana heshima na kazi yako, wala heshimu kazi yake mwenyewe. Kwa kikubwa mimi niseme kwamba hilo sio sababu. Diki sio sababu. Na mimi hata Diki mwenyewe sasa hivi haelewi. Blaza, mimi nikiandaa tukio blaza, subiria utaona. Matukio yanakuja blaza.
Sawa, na tukio lako umesema linafanyika Qatar, ambapo ukiangalia ule ukumbi katika hali ya kawaida ni ukumbi ambao mvua ikinyesha watu watatulia pale.
Na mvua tunaipenda kaka.
Hilo swala limekaa vipi?
Tunapenda mvua kaka.
Napenda mvua.
Tunaiomba mvua sana. Unajua kwa nini? Mtu ameroa afu mnafanya vibe mle ndani. Kaka, taumia siku. Mimi napenda mvua kaka. Na tukimaliza pale tunaenda kuoga. Tuna shida sisi na maisha kaka. Si mwaka mpya?
Sawa, mimi nilidhani nitaona na misi, lakini nimeona hawa tunawaitaga is like wame au ni wame wa mamisi. Ona wame hatujaona wake zao. Imekaa vipi?
Labda sasa wenyewe watazungumzia hilo, mimi labda oa maswali yenu mzungumzie wenyewe.
Malume.
Ongea taxi. Waongee wa muulize tena, acha rudilie swali, rudilia tena swali.
Kwa kuongelea kwamba
Swali langu ni je, kwa nini nyie mmetokea kwenye hili tukio lakini hatujawaona mamisi?
kikubwa sisi tukiongea kwanza hatunaga mamisi. Hatuhesabu. Kwenye mamodo wanawake hawapo. Hata kwenye group la mamodo wanawake hawapo kabisa, tupo wanaume tu.
Mamisi
Hamna. Kwa hiyo ukituona sisi ndo hawa. Yes.
Asante ndugu wangu. Asante.
Swali langu la kwanza, hongera kwa tukio Asante.
Asante mzee wangu.
Naona mpaka sasa hivi naona hizi ni mapinduzi. Kwanza kuna toka jana
Mimi na furaha kwa sababu da mpaka media zote zikae hapa blaza, ni furaha kwangu.
Unajua ukubwa wa mtu hauji wa kujipa mwenyewe, lazima vitu kama hivi viwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hatujafanya tukio, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nyewe mmefika na mimi nishukuru tu niseme kwamba nina furaha sana.
Naona bango nini mambo si mabaya.
Watu tunawekeza akili na muda.
Yeah. Hapo tunaelewa kuna wasanii, kuna mamodo, madirector na presenter. So kwanza ningependa kujua, tunaelewa msanii kama mwanamuziki kazi yake ni kuperform, kuimba. Mchekeshaji kazi yake ni ku show comedy kwa watu, kufurahisha watu. Director kazi yake ni kushuti, presenter kazi yake ni kutangaza, modo kazi yake ni picha, tunaelewa. So yaje mamodo atatuburudisha siku ya tarehe 31?
Naamini tena wajibu wenyewe kwa sababu unajua kuna maswali mimi siwezi nikaweza kuyafungua.
Mamodo.
Waingie wajibu tena wenyewe.
Swali nzuri sana Muskami. Ni kwamba sisi mamodo sasa hivi tuna brandi zaidi ya wasanii wengine ambao hawajielewi.
Wiwi.
Unajua wasanii wengi ambao wanaimba mziki lakini wengi hawajielewi, ina maana hakuna kujiamini. Sasa sisi tunajiamini zaidi ya wengine ambao unawajua wewe.
Na mpo wengi kwenye bango kuliko hata wasanii.
Mambo.
Sasa mimi nakuahidi tu, njoo tarehe 31 pale uje uone creativity ambayo toka uzaliwe hujawahi kuona.
Yes sir.
Ni hicho tu.
Asante, asante. Kuna mwingine atakazia hapa.
Umejibu vizuri sana mdogo wangu.
Kazi ngoja kazie swali lake.
Malume.
Kazia.
Ya kwanza umekosea sehemu moja. Kwa sababu modo sio mpiga picha bro. Ile picha tunapiga tu. Ile sio modo. But kwa sababu nataka ujue modo, tarehe usikose. Muwe wengi sana nyote, muwe wengi hivi kwa sababu siku hiyo msikose mazee. Ni hivyo tu.
Okay.
Asante sana, asante, asante.
Asante.
Hapo kama una swali lingine tuendelee, nafikiri wamekuridhisha.
Malume. Nice, hilo umeshiba hapo, umeshiba. Yameruka.
Natamani kuona siku hiyo, natamani kuona.
Utaona.
Utaona.
Naona jamani mmewashirikisha mamodo, lakini hawajakufuata wao bali umewafuata wewe ili kwa ushirikiano.
Yeah.
Vijana wa mamodo wa kike hapa.
Kama walivyojibu wao, mtawajibu tena.
Wajibu wenye maswali yao.
Ingia haja wa kujibujibu wenyewe.
Yeah bro, nimekusikia na nimekuelewa. Kwa kama nilivyojitambulisha, kutoka majina Bila Pengo, boss wa SMG Mapengo Models.
Okay.
Yeah, nasikia blaza alivyosema pale kuhusu swala la models wa kike kuwa hawapo, lakini sasa hivi tumekuja na kitu cha tofauti sana ambacho kitashangaza wengi hapa Nyarugusu. Ma models wa kike sasa hivi mchakato upo na wapo, sema hawajatambulishwa kutoka SMG Mapengo Queens. Wapo na sasa hivi wataanza kufanya kazi. Kwa hiyo kuhusu swala la models wa kike sasa hivi mtegemee wapo na watakuwepo.
Wapo na tunaona kazi zao.
Yeah.
Kwa nini hatujaona hata kwenye bango?
Kwa kwenye bango kama nilivyokuambia hapo awali, bado hawajawa official, yani hawajatangazwa.
Ya official yani.
Maana SMG ni kundi ambalo lina support sana vipaji vya vijana kwa wa kike na wa kiume, na kuangalia vipaji vya models wa kike na wa kiume kwa sababu ya kuwafikisha sehemu ambayo itakuwa sehemu kubwa hapo awali. Oh.
Lakini tuliweza kuona ka social media mamodels wa kike wa Bila Pengo wameweza kuchukua hiyo pia hawaja official.
Yeah. Wale ma models wa kike walikuwa bado hawaja official, yani hawajatambulishwa, lakini kwenye kile kipengele cha models, ilitakiwa wawepo, ilitakiwa washiriki, kwa maana ilikuwa natakiwa watambulishwe tarehe 10 na tuzo zikagawa tarehe 12. Kwa ikalazimika wawepo kwa sababu tayari mashindano yameshakuwepo na models wa kike washakuwepo, japokuwa hawajakuwa. Nafikiri umenielewa.
Haijakaa sawa.
Ngoja mimi niliweke sawa.
Ya, nasema hivi.
Alichozungumzia Bila Pengo ni kwamba mamodo wa kike ndo wanaoandaa. Ni sasa na mimi uje kwa Kirui. Hapa kuna Zuu, lakini nyuma ya Zuu kuna watu wengine ambao nyewe bado hamjawajua.
Ya.
Lakini kwa sababu yeye ni msanii, kuna watu baadhi utakuta wewe utakosha jua fulani yupo pale, nani yupo.
Na support.
Kwa wale watu ambao hawajaandaa zile tuzo, waliona ile ni njia nzuri ya kufanya kama kuwatambulisha. Japokuwa hawajafanya kazi. Ina maana zile tuzo ndio zimeanza kuwatambulisha kwamba mmodo wa kike wanakuja.
Na mpaka kwa wafahamu.
Kwa hiyo kikubwa hawajao official kwake yeye kwa sababu hamjaanza kuwajua. Kwa upande huo kama ni ndo hapo ndo nimeelewa mimi ndo nilivyoelewa na mimi.
Ndio hivyo.
Asante sana. Kuna swali lingine?
Kuna lingine?
Ni hilo na kwa wao tu bado. Asante, ngoja niingie.
Sababu mimi najua kuna umbea wanao mwingi sana, ataniuliza vitu vingi.
Lakini pia kwenye
Anamaliza kwanza mzee, alafu tuendelee.
Lakini pia kwenye bango tumeona watu tofauti tofauti. Na cha kushangaza au cha kustaajabisha, tunaweza kuona pia msanii wa Grand Music, kwa sababu anajiita Grand Music mpaka sasa hivi, ambaye ni K-D Mnyama.
Asante.
Siwezi kuzungumzia zaidi sana kuhusiana na Paka Paka, lakini zaidi sana kwa K-D Mnyama. Siku za nyuma hapo, siku za mwishoni ilikuwa ya chakua keki. Inakuwaje leo hii tunamuona K-D Mnyama kwenye bango?
K-D kama nilivyozungumza kwamba mimi na K-D havijawahi kuwa tofauti hata siku moja. Mimi sijawahi kuwa na utofauti na msanii wangu yoyote yule. Labda msanii awe tofauti na mimi. Mimi mzee wangu siri yangu nitakayokuambia mimi kutafuta ugomvi na mimi haitowezekana kwa sababu mimi sina ugomvi na mtu. Yaani katika maisha yangu sina ugomvi na mtu yoyote yule. Yaani katika kuishi kwangu hata tunaweza kugombana tukachukizana dakika chache, lakini kesho au hali aje fresh. Ndio maisha yangu. Kikubwa K-D ni mdogo wangu wa milele. Hata nikienda Ulaya mzee wangu atakula yangu. Naahidi kabisa mbele za media.
Yeah. Na tunarudisha kumbukumbu nyuma kwenye uzinduzi wa EP ya Talent Music.
Asante.
K-D Mnyama kwa kati ya perform alikukataa, ilikuwaje?
K-D Mnyama hajanikataa, sema kuna watu walikuwa wanataka nikatae. Unajua kuna watu wanalazimisha utofauti na mtu. Na mimi kama Nyago, kitu ambacho Young Ruler alinifunza, kwa sababu mimi Young Ruler ndo mtu ambaye alinitengeneza kwenye vitu vingi sana. Alinifunza kuto kumchukia mtu ambaye yeye hajui anakuchukia kwa nini. Kwa hiyo mimi mtu ambaye adabu, siwezi kaweka mtu ambaye anakosa adabu kwa familia za watu, anakosa adabu mimi nimweke hapa. Wewe kama ndo kifaru mimi siwezi kumweka hapa. Ona mkuta mtu anafanya vituko vya mama mzima ambaye namheshimu mimi, anajiita mama yake na mtu, mimi nimweke sehemu kwenye bango langu. Aendelee kufanya ujinga wake. Ile sio comedy, ile anakaa tu ni ile ni kuvunjia mtu heshima. Sababu can you imagine Mama Zua aone vile siku moja. Atanichukuliaje mimi ambaye nimemuingiza mtoto wake kwenye sanaa? Kwa hiyo ni upuuzi ambao mimi siwezi. Sio sanaa ile brother. Sanaa ni kubuni. Amebuni. Umebuni kupitia mama yake ya mtu. Ubuni mama yake Anyago. Ona mama yake Anyago anavyodaga chooni. Blaza, tuwe tuna heshima na mama zetu. Kabisa.
Sawa, kuna tulitaka kusikia kuhusiana na swala ambalo linaendelea kwako Shani, tulitaka kusikia hapa. Lolote kuhusiana na yako.
Ya jamaa. Auliza swali sasa nitie comment gani?
Pia kuna ukweli ndani yake, maana tunaona Shani analalamika sana.
Ninamtesa, ninampiga. Shani, niseme kuhusu Shani, unajua Shani ni mtu mzima kwa sasa. Shani ni mtu ambaye kwamba anaweza kafanya jambo, waandishi wa habari wakamsikiliza na akafanya anavyojisikia. Kwa mimi kwa upande wangu, umesema nina mtazamo gani? Mimi sio shabiki wa Shani, eti kwamba nitatoa pendekezo eti Shani pale amezingua, amefanya. Mimi ukiniuliza kama mume wako, niulize kama uongee kama mume wa Shani, umechukua uamuzi gani baada ya Shani?
Yule ni mke wako, ni mme wa Shani. Ni uamuzi gani umechukua?
Nadhani mpaka sasa hivi sidhani kama nina maongezi mazuri na yeye. Kwa sababu naamini nyinyi ndio mmeharibu zaidi. Unajua interview zenu zinakuwa zinamfanya mtu anaamua vitu ambavyo ni tofauti na vitu ambavyo wanaishi na mtu. Unajua mimi na si mara yangu ya kwanza kumkosea Shani, na sio yeye tu ndo namkoseaga, nakosea watu wengi.
Lakini mimi nawatengeneza tuishi vizuri kwa sababu huyo ni mzazi mwenzangu, ni mke wangu, ni kila kitu kwangu. Ni sawa sana alivyo Mama Junior, alivyo watu wengi, alivyo hata Bobu, yani watu wangu wote ambao wamenizunguka. Kwa hiyo kubwa tukizinguana na mtu akija kwenye media mapema bila kunielekeza mimi bana, mimi nakuja kwenye media kuongea swala kama hili. Mimi namchukulia kwamba anaanza kuchukua maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi sio fans wa Shani. Wala mimi sio kaka yake ya Shani, wala mimi sio kaka yake, mimi ni mume wake. Kwa hiyo Shani akichukua maamuzi mimi inanikera mimi. Na ndio maana mimi sijalizungumzia. Kwa hiyo kama kuna maswali ambayo kwamba bana wewe ulimpiga Shani, mimi nitakujibu ndio au hapana. Bana wewe unakubali Shani kwenda kwao ndio au hapana, kwa sababu ana maamuzi yake mzee wangu. Anawaamua hata sasa hivi anaweza kaamua bana mimi naondoka. Kwa hiyo niseme tu nyie ndio mliharibu zaidi, alafu wewe nimekumind.
Sawa, ni kwamba ile swala lina ukweli ndani yake, si ndio?
Ukweli wake aje? Kuna ukweli tofauti tofauti.
Kile alichokuja kuongea tutaka useme ni kweli ama sio?
Kama anapigwa.
Yeye yale mambo yote aliongea.
Hizo sasa ni vitu vya mimi mke na mume mzee wangu. Mimi nikimpiga hata mke wangu kikofi kile cha utani nyinyi mpaka niwaambie.
Yeye alichosema, yeye alipeleka kwenye media moja kwa moja.
Si ndio kama hivi ni
Mume wake umelala naye ndani.
wana
Kama zile ripoti alileta, ripoti aliyesababisha zile ripoti zije ni wewe.
aleta sasa. Unajua mimi nilichukulia wimbo ambao wamefanya, nilichukulia kama ni mziki wa kazi. Unajua mimi niko busy sana na watoto. Kuna vitu vingi nafanya na watu wengine tofauti. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye mambo yangu huku na yeye anafanya vitu vyake. Kwa hiyo mimi wao waliingia sijui wakafanya kazi. Nikaambiwa kazi hiyo hapa, nikasikiliza kazi. Mimi kama mkurugenzi nikasikiliza kazi iko vizuri. Mimi nikasema mbona mmemtukana sana shemeji yenu vitu kama hivyo. Baada ya siku ngapi tunaachia kazi, mimi nakuja kustuka interview. Sijakaa vizuri interview nyingine. Hili swala limekaaje? Nikasema kwa sababu limekaa hivi mimi sitozungumza. Na bahati nzuri leo mmeniona hapa, mmeniuliza. Niseme tu kiufupi kama mimi na Shani hatuko sawa ni kwa sababu ya media. Wamenichonganisha mimi na mke wangu.
Sisi hatungejua kama
Na kama mmenichonganisha nyie mnatakiwa mkalitengeneze nyie. Sababu mimi sijui nitatengenezaje. Mimi na mimi sasa hivi nataka niachie ngoma na mimi nimjibu kwenye ngoma. Tujibizane kwa mangoma sasa.
sasa hivi
Mimi nitamjibu kwenye ngoma na nyie mtachukua mkishasikia ngoma yangu limetoka. Mnakuja kuniuliza maswali ya ngoma langu nimelizungumza vipi kwa sababu gani? Kwa sababu mke wa mtu bana afu anaenda kwenye interview anaongea vile. Lakini mimi naamini ni kazi, ni mziki, ni biashara anafanya. Kwa sababu nafika kwake ananipa, anafanya vyote anavyotakiwa kufanya kama mke wa mtu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini ni kazi. Sema tu kuna zile hasira hasira, ndio maana niliwaambia nyinyi mmeharibu sana. Kama kuna lingine tunaendelea.
Ismagani tena Alexander TV.
Asante.
Kuhusiana na hiyo shanti ya tutaka tujue kwa urefu. Kwanza ilikuwaje kwanza mpaka dada Shani wewe kama ilikuwaje kwanza mpaka mke wako akafikia hatua ya kuamua kutoka mbele ya media kusema kwamba anataka kurudi nyumbani kwao na maelewano sasa hivi yeye na Nyagomeni yamekuwa ni madogo sana? Ndio, labda hii hapa imetokana na nini?
Unajua kuishi na mimi naomba kazi sana. Kwa sababu mimi naweza nikalala tuko vizuri, kesho tukagombana kwa vitu vidogo. Kwa hiyo kama wewe mwanamke una akili ya kuishi na mimi itakugharimu sana. Kwa hiyo kubwa mimi niseme kwamba nadhani kama alifanya siku mbili hajaniona au siku tatu au siku moja ikampelekea hadi yeye kufanya interview sielewi. Mimi mwenyewe nilirudi baada ya kuona interview mzee wangu. Nilistuka sasa na mimi kumbe huko kuna tatizo. Ndio nikaenda. Kwa hiyo interview ndio ilinistua mzee wangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikaamini. Mimi naamini pale ndio interview ya mwisho yeye kufanya. Sidhani kama kuna interview nyingine atafanya. Sababu akifanya hapa ananitafuta sasa. Ninachofikiria hapa achie video ya ngoma yake. Kama yeye sasa ndo ataona sasa mimi venye nilikuwa nafanya kwenye ngoma ni serious, ni yeye sasa atakavyoamua sasa mzee wangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo lakini kwa upande wangu tu kama mimi nimwambie bana wewe kafanya interview yule unichambe na mimi nje kuchamba, mimi sina muda huo mzee wangu. Sina muda huo kabisa.
Pia tuseme hapo kwenye masuala ya media. Unasema kuwa kwamba media ndio zimeharibu na ndio bado zitatengeneza. Lakini tunashindwa kuelewa kuwa wewe ndio bwana yake, yani wewe ndio mume wake. Lakini ikiwaje wewe kama bwana unakosa nguvu ya kumshawishi mke wako mkae sawa, iweje?
Kama nilivyoanza, yeye ni mtu mzima. Kuishi na Shani sio kwa kupenda kwangu. Ni kupenda kwa mimi na Shani. Kwa hiyo Shani yeye akikataa kuendelea mimi sio lazimisha, itaisha tu. Kwa hiyo ndio maana naongea kwamba mimi mtu mzima, naweza kuwa bwana wake, sio kwamba mimi ndio Mungu wake au mimi ndio akili ya Shani, hamna. Mimi ni bwana tu, sio Bwana Yesu. Mimi ni mume wake tu yani. Akiamua ameamua, akijaa amejaa. Mimi nitamuelekeza tu bana, hapo nakosea, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Hivi hapo taharibu karia yetu, hapa hapa utafanya hivi. Kwa hiyo yeye akiona bana mimi mimi nachomoka.
Nasema mimi kuna vitu vingi Shani ashafanya nyama mjui. Shani aishawahi kwenda kwao zaidi ya mara 5, nyinyi mnajua. Sasa kama leo kaamua kuambia kama ni kiki zake amuelewi, kama ni vingine unajua yule ni msanii. Nyinyi mnamsaidia mwenyewe mnamchukulia Shani kama mke tu. Amumchukulii Shani ni msanii. Mimi mwenyewe nilistuka kama nyinyi mnavyoshangaa hivi. Unajua yule ni mwanamke wangu kipenzi, nampenda. Kikubwa tunapendana. Sasa vitu kama hivyo mwenyewe nastuka mzee wangu. Imagine Shani anikatae. Sura yangu nitaweka wapi?
Ila uelewe kuwa ya kwamba kabla ya kazi kuna ndoa. Yeah, kabla ya kazi kuna ndoa. Kwa hiyo tunasema kuwa Shani ni msanii.
Mimi kwenye kazi mzee wangu naweza kuachana na mke wangu. Unanielewa? Kwa sababu ya kazi yangu ndio naweza kuachana na mke wangu. Kwa hiyo aheshimu kazi yangu kwanza, ndio aheshimu ndoa yake. Kwa hiyo kama vile yeye amefanya vile kwa mamake, mimi nafurahi tu. Sema mtoto kaingia kajaa huyo. Kwa hiyo angefanya vile ambavyo sio vya kazi, alafu akaamua kwenda kufanya tu. Au hajaachia kazi ameenda tu kuanza kunichama blaza, mngemsikia iko kwao. Kwa sababu lakini ni kazi. Blaza, naheshimu kazi blaza. Sana. Kwa sababu ni kazi. Kwa mke wangu yeyote ambaye anaishi na mimi namwambia heshimu kwanza kazi. Kwa sababu kazi ndio ilifanya wewe unanijua mimi. Na kazi ndio imenifanya wewe ndio imekufanya wewe uko hapa. Kwa hiyo aheshimu kwanza kazi blaza. Kuna lingine mzee wangu. Chelsea hajauliza. Chelsea wewe shida nini? Baadaye. Asante.
Of course. Kwanza
Acha kupoa, acha kupoa.
nirudi hapo hapo kwenye bango ndugu yangu, au vipi? Kwenye bango tumeona wasanii wengi sana.
Asante.
Kuna baadhi ya wasanii kwenye social hatujawaona kulikoni.
Baraza watoto. Ambao wapo hapa ni akina Richi, ni wasanii wa Tigers na G2 wa zamani, lakini G2 yupo janja. Hao wengine hawajaonekana kwa sababu kina Richi sasa hivi wako kwenye mkataba na management nyingine, na wao wanataka kujitengeneza kwenye njia ya kuwa na ugomvi na mimi. Unajua wale sio familia yangu ya milele. Familia yangu ya milele mimi naijua mwenyewe. Ndio maana wameona kina K-D hapo. Mimi K-D nimemweka hapo, sijampigia simu. Mimi najua K-D yupo tu, ni mdogo wangu. Oh, dogo njoo tufanye, tunafanya. Dogo njoo. Yaani mimi yule ni mdogo wangu. Kwa hiyo kubwa mimi hao wengine sitowamiliki kama ninavyomiliki K-D, lazima tutazinguana. Kwa hiyo kubwa mimi niongee tu kikubwa, hao ambao umewaona hapa ndo familia yangu ya milele. Kwa hiyo hawa wakiniachaga hawa Nyago anaishi.
Lakini pia kwenye bango sijamuona Aiza Shine, sijamuona Shani Bebe Star. Hii imekaaje?
Shani Bebe Star na Malele, nadhani uongozi wa Kirui utajibu hilo swala kwenye kupitia kazi. Na kwa sababu kuna EP inayokuja, nadhani litajibu vitu vingi katika Shani na Malele. Kwa hiyo kikubwa uongozi wa Kirui muwape muda, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu watajibu hilo.
Yeah, lakini pia tunaelewa kwa hapa kwetu kuna wasanii wengi sana wa kike, lakini kwenye bango pia tumemuona msanii mmoja. Kuliko hii pia imekaaje?
Wasanii wengi wa kike walitaka kufanya upinzani na Malikia, na Malikia akifanyia upinzani mimi lazima nikasirika, lazima wakose kwenye bango. Lakini tusiende huko. Kikubwa tu wasanii wengi wetu wa kike ni kama wasanii wa kiume, hawajiamini. Ada Zuu kule ndo kwa kikubwa wanashindwa kujiamini kwamba wao ni bora kuliko Zuu. Mimi nawapenda wengi na wakubali. Lakini sasa wanashindwa kwamba wao wakija kwenye upinzani na Zuu ndo maendeleo yao. Ila hawaelewi. Kwa hiyo kikubwa watu waliwacheki, uongozi wao ukakataa. Akaona sisi tunahitaji njia kupitia wasanii wao. Kwa hiyo ndio hivyo mzee wangu.
Sawa, moja kati ya watu ambao wamefanya Dogo Zuu awe
Moz Public TV, sisi ni sisi.